أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. ثم به نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea tena tukiongozwa na taufiki ya Allah na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Katika darsa letu linaendelea katika Suratul An'am, na jana tulikuwa tumeifungua sura hii kwa taufiki ya Allah, na tukasema ni miongoni mwa sura ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezifungua kwa kuisifu au kutuelekeza namna gani tutamsifu na kumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tukajaribu kuelezana kwa mukhtasar kwa kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alituwafikisha nacho. Tukasema utaona kila neno alhamdulillahi, maelezo yanayofuata mbele ya tamko hilo yanakuwa ndiyo kama ila ya kututaka sisi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tulisema neno alhamdulillah, kila sifa njema zinamstahiki Allah, kila sifa njema ni milki ya Allah. Au Mwenyezi Mungu anatuambia semeni alhamdulillah. Kwa nini tunauliza tuseme alhamdulillah? Tukasema kama kwamba maelezo yaliyofuata ndiyo ila na sababu ya kutakiwa sisi kusema alhamdulillah. Tulisema alladhi khalaqa samawati wal arda, kama kwamba Mwenyezi Mungu ameulizwa kwa nini tukushukuru wewe, kwa nini tukusifu wewe? Tukasema liannahu alladhi, yeye ndiyo ambaye, kwa sababu yeye ndiyo ambaye khalaqa samawati wal arda, ndiyo aliyeumba mbingu na ardhi. Siyo hivyo tu, wajaala dhulumati wan nur. Hizi zote ni katika neema na kheri ambazo mwanadamu anafaidika nazo, kama kwamba munapotaka kumshukuru Allah kwa neema hizo, qulu alhamdulillah. Vivyo hivyo tukaeleza katika Suratul Fatiha kwa wale ambao wanaoamini kwamba Suratul Fatiha aya yake ya mwanzo ni alhamdulillahi rabbil alamin.
Kwa wale wanaoamini hivyo, maana yake Suratul Fatiha imeanza kwa muongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kututaka tumshukuru yeye kwa kusema alhamdulillah. Lakini kama kwamba anaulizwa kwa nini tuseme alhamdulillah, tukakadiria maneno tukasema liannahu rabbul alamina, anastahiki ashukuriwe, yeye ndiyo mlezi wa viumbe wote, yeye ndiyo anayesimamia maisha ya viumbe wote. Lakini tukaenda katika Suratu Sabai, vile vile tukazungumza katika Suratu Fatir, vile vile tukazungumza katika Suratul Kahfi, tukasema Mwenyezi Mungu baada ya kutwambia tuseme alhamdulillahi, alituambia sababu ya kusema alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Kama kwamba tunauliza kwa nini ya Rabbi tuseme alhamdulillah? Mwenyezi Mungu anatuletea sababu, liannahu, kwa sababu yeye alladhi, ndiyo Bwana ambaye anzala ala abdihi alkitaba, aliyomteremshia mja wake Muhammad kitabu cha Qur'ani, kitabu ambacho ndiyo muongozo, kitabu ambacho ndiyo kwenye katiba, kitabu ambacho ndiyo kwenye kheri za mwanadamu za dunia na akhera. Alafu wakaisifu wakasema walam yaj'al lahu iwaja, Qur'ani ambayo Mungu hakuijaalia kuwa na kasoro, kuwa na mapungufu, kuwa na aibu yoyote. Kwa maana hiyo basi semeni alhamdulillahi. Hizi kama kwamba ni ila za kutakiwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuliendelea na aya hizi za Suratul An'am, tukasimama katika aya ya 5. Aya ya 5 ilitanguliwa na aya ya 4 inayosema wama taatihim min ayatin min ayati rabbihim, walimwengu na haswa makafiri hawajiliwi na dalili yoyote miongoni mwa dalili za Allah zinazothibitisha tauhidi yake, zinazothibitisha wahadania yake, zinazothibitisha kudra zake, lakini kufufuliwa na kuhisabiwa na kulipwa, illa kanu anha mu'ridhin, isipokuwa dalili hizo walimwengu wanazipuuza, wala hawazizingatii, wala hawanufaiki na chochote kutokana na dalili hizo. Allah akasema fakad kadhabu bilhaqi, kwa sababu hiyo basi kwa hakika wameikadhibisha Qur'ani. Fakad kadhabu bilhaqi, kwa hakika wameikataa na kuikadhibisha Qur'ani. Lamma jaahum, pale ilipowajilia Qur'ani kuwa ndio muongozo wao, pale ilipowajilia Qur'ani kuwa ndio mwenye heshima yao na utu wao. Fasaufa yaatihim ambau, Allah anasema kwa kukataliwa Qur'ani na kudharauliwa Qur'ani na kutokupewa hadhi Qur'ani, Allah anasema hilo halitapita bure. Anasema fasaufa yaatihim ambau, hapana shaka yoyote watajiliwa na habari, watajiliwa na matukio, watajiliwa na mitihani, kama vile maradhi, kama vile kutokuwa na amani, kama vile njaa zisizokwisha, kama vile watu kutokuelewana na kukaa pamoja.
Fasaufa yaatihim ambau, watajiliwa na habari na matukio mbalimbali, makanu bihi yastahziuna, ikiwa ni adabu ya kile ambacho wamekuwa wakikifanyia istihizai. Kwa hivyo Qur'ani kwa kuwa tumeiweka nyuma ya migongo yetu, yanayokuja na yanayotokea haya si kama kwamba yanatokea kwa bahati mbaya, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala anauadabisha ulimwengu na walimwengu. Yawezekana walimwengu siku moja wakazinduka kwamba kumbe yanayotufika yanasababishwa na sisi kuiweka kando Qur'ani. Wanaweza wakarudi katika muongozo wa Allah. Tayib, baada ya maelezo hayo, mfasiri Shekhe Muhammad Sabun, kama jina lake lilivyokuwa ni Sabun, kwamba ni mtu wa kusafisha, ni mtu wa kutakasa, anatuambia aya inayofuata, thumma hadhahum ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu anawahimiza ala al-i'tibari, watu wazingatie, biman sabaqahum minal umami, ziko nyumati zilizotutangulia, ziko nyumati na watu mashuhuri waliotangulia, alafu wakenda kinyume na amri za Allah, Mwenyezi Mungu akawaangamiza. Hakujali na kuangalia ufalme wao, hakujali na kuangalia utajiri wao, hakujali na kuangalia umaarufu wao, kwa kuwa hao waliopita baada ya kwenda kinyume na Allah, Mungu aliwaangamiza. Ndiyo Mwenyezi Mungu anatuhimiza, Mwenyezi Mungu anatukumbusha, anasema alam yarau, hivi bado hawakujua? Awal alam yarau, hivi bado watu hawakujua? Kam ahlakna qablahum, kam ahlakna man au min, kam ahlakna min qablihim min qarnin, ziko karne ngapi ngapi zilizotangulia kabla ya hawa waliopo leo katika dunia. Tuliziangamiza karne hizo, tuliwaangamiza watu wa karne hizo. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ai alla ya'tabiruna, kwa nini hawazingatii wanadamu? Biman ahlakna, hawazingatii kupitia wale tuliowaangamiza. Minal umami qablahum, katika nyumati zilizotangulia kabla yao. Litakdhibihimul anbiyaa, kwa kukadhibisha kwao mitume. Alam yaarifu dhalika, tuseme hili hawalijui? Kuna akina Luti huko waliomkadhibisha Luti, Mungu aliunyanyua mji wao akauangamiza. Kuna akina Adi huko waliomkataa mtume wao Hudi, Mwenyezi Mungu aliupeleka upepo wa kimbunga. Baada ya kumaliza upepo watu wameangukiana, kaannahum a'jazu nakhlin khawiya. Allah akasema fahal tara lahum min baqiya. Sio hivyo tu, wajaa Firaunu, Firauni ikafika zamu yake ya utawala, dunia akaikamata mikononi, akawa mfalme mwenye kutisha, akafikia kuua watu ili kunusuru utawala wake. Allah anasema wajaa Firaunu waman qablahu walmu'tafikatu bilkhatia faasau rasula rabbihim, watu wote hao walikwenda kinyume na mitume aliyoipeleka Mola wao.
Mungu anasema fa akhadhahum akhadhatan rabia, wote hao Mungu aliwachukulia hatua kali. Hivi tuseme hawa waliopo leo duniani hawalijui hili? Ikawa mfalme anaua anaowaongoza kwa sababu tu ya kutetea kiti chake, hataki kuzungumzwa kwamba yeye anakosea. Kuna matajiri wanawaua wafanyabiashara wengine kwa sababu tu biashara zake zipate kunawiri. Hawajui alikuwapo Karuni. Na katika Suratul Qasasi akatoa tangazo akasema, wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu wanuriya firauna wa Haman wajunudahuma ma kanu yahdharun. Mungu alimuangamiza Firauni na Haman pamoja na jeshi lao, pamoja na kwamba walikuwa na maguvu ya aina yake. Sasa Allah tabaraka wa taala ndiyo anasema alam yarau, hivi hawajui? Bado hawakufahamu? Kam ahalakina, tumeziangamiza ngapi ngapi, au tumewaangamiza wangapi wangapi, min qablihim, kabla ya hawa wakorofi waliopo leo duniani, min karnin, katika watu wa zama mbalimbali. Ai ala yaatabiruna, kwa nini hawazingatii? Biman ahlakna minal umami qablahum litakdhibihimul anbiyaa, hao tuliwaangamiza kosa lao ilikuwa kuambia mitume wa Allah waongo. Alam yaarifu dhalika, kwani hawalijui hilo? Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Kilichokusudiwa katika aya hii, Mwenyezi Mungu anawahimiza watu wale waliopo leo katika dunia wakafanya yale yaliyopelekea kuangamizwa wengine, warudi kwa Mola wao, kwa sababu Mungu atakachokifanya ni kuwaangamiza wao kama alivyowaangamiza nyumati zilizotangulia, ambazo nazo zilifanya makosa kama wanayoyafanya wale waliopo katika zama hizi. Subhanahu wa ta'ala anasema makkannahum, hao tuliwamakinisha, tuliwawezesha, tuliwapa uwezo, tuliwapa mamlaka, tuliwapa uchumi, fil ardhi, katika nchi zao walizokuwa wanaishi, ma lam numakkin lakum, katika umakinishaji na uwezeshaji ambao nyinyi watu wa Maka hatujawamakinisha na kuwawezesha kiuchumi, kinguvu za kijeshi kama tulivyowawezesha hao tuliowaangamiza. Aya hii inatufahamisha kwamba pamoja na kwamba leo tunaona maendeleo yamefika hatua ya juu kabisa, lakini aya ya Mwenyezi Mungu inatuambia hao waliotangulia, Allah anasema makkannahum fil ardhi, tuliwamakinisha, tuliwawezesha, tuliwapa miundo mbinu, ma lam numakkin lakum, katika kiwango ambacho nyinyi muliopo leo katika dunia hatujawamakinisha na kuwawezesha katika hali ambayo tuliwawezesha hao mabwana wakubwa tuliowaangamiza. Na ukitaka kuthibitisha, angalia mapiramidi ya Firauni yamejengwa katika miaka ya zamani sana, katika zama ambazo hapakuwapo winji, katika zama ambazo hapakuwapo mashine ya kupandisha madude mazito mazito, lakini madude yale yamejengwa toka zama hizo.